Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Umoja wa Mataifa unatoa wito wa kuhakikisha usalama wa raia. Steven Dujarric, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, amesema akitoa maoni yake kuhusu ripoti juu ya uamuzi wa rais wa Marekani Joe Biden kuruhusu Ukraine kutumia makombora ya ATACMS yanayotolewa na Marekani kwa ajili ya mashambulizi ndani ya Urusi. Alisema pande zote lazima zihakikishe usalama na ulinzi wa raia bila kujali popote walipo. Gazeti la New York Times liliripoti mnamo Novemba 17 kwamba rais wa Marekani Joe Biden aliidhinisha matumizi ya makombora ya kitaalamu ya ATACMS yaliyotolewa na Marekani kwa ajili ya mashambulizi ndani ya Urusi. Baadaye gazeti la Le Figaro la Ufaransa likaripoti kwamba Ufaransa na Uingereza zilifuata mkondo huo wa kuruhusu Ukraine kutumia makombora yao ya Scalp na Storm Shadow kwa madhumuni haya. Walakini gazeti hili baadaye likaondoa habari hiyo kutoka kwenye wavuti yake bila kutoa maelezo. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot alisema kuwa Paris haijabadilisha msimamo wake kuhusu mashambulizi ndani ya Urusi. Serikali ya Ujerumani ilisema kuwa Marekani ilikuwa imearifu Berlin kuhusu uamuzi wa Biden. Vile vile uidhinishaji wa rais wa Marekani Joe Biden wa mashambulizi ya makombora ya masafa marefu na Marekani ndani ya ardhi ya Urusi unakiuka katiba na kuongeza hatari ya vita vya kidunia vya tatu. Senator Republican kutoka Kentucky Rand Paul anasema kwenye jukwaa lake la mtandao wa kijamii wa X. Anasema hitimisho kuu la Biden kutusukuma kuelekea vita vya tatu vya dunia kabla ya kuondoka kwake, hatari ya kuanzisha vita vingine vya dunia inazidi sana faida ya muda ya mashambulio makubwa. Vita vya Ukraine lazima viwe na mwisho wa mazungumzo. Huu ni uamuzi usio wa kikatiba kwa kuunga mkono mpango unaoonekana kuwa wa bahati nasibu, Paul alisema akitoa maoni yake juu ya ripoti kuhusu idhini ya Biden ya mashambulio makubwa nchini Urusi kwa makombora ya kiufundi ya ATACMS yaliyotengenezwa na Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kuidhinisha kwa rais wa Marekani Joe Biden kwa mashambulio ya makombora masafa marefu na Marekani ndani ya Urusi kutoka eneo linalodhibitiwa na Ukraine kunaashiria ongezeko ambalo halijawahi kushuhudiwa na ni kikwazo kikubwa kwa mazungumzo ya amani kuhusu Ukraine. Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico anasema huu ni kuongezeka kwa mvutano ambao haujawahi kushuhudiwa, uamuzi ambao unaondoa matumaini yoyote ya kuanzisha mazungumzo ya amani na kusitisha mauaji ya pamoja ya Waslavs nchini Ukraine. Reuters ilinukuu maneno ya Fico. Waziri mkuu pia alionyesha kutokubaliana vikali na msimamo wa utawala wa Marekani. Wale wanaounga mkono uamuzi wa rais wa Marekani Joe Biden wanaidhinisha ipasavyo kuanza kwa vita vya kidunia vya tatu, Fico aliongeza. Nilimwagiza waziri wa mambo ya nje wa Slovakia Blana na waziri wa ulinzi Robert kupinga uamuzi huu wa Marekani kwa kila njia wakati wa kushiriki kwenye vikao vya kimataifa, waziri mkuu alitangaza kwenye ujumbe wa video uliotumwa kwenye ukurasa wa Facebook. Fico alishtushwa na jinsi baadhi ya mataifa ya Ulaya yalivyoonyesha kuunga mkono uamuzi wa serikali ya Biden haraka. Anasema hii inaonyesha wazi kwamba Umoja wa Ulaya hauna uwezo wa kupitisha msimamo huru wa kimaadili katika masuala muhimu wakati wa kuunda sera yake ya kigeni, na kwamba Magharibi imedhamiria kuendeleza vita nchini Ukraine kwa gharama yoyote. Vile vile, idhini ya rais wa Marekani Joe Biden ya kushambulia kwa makombora masafa marefu kutoka eneo la Ukraine ndani kabisa ya Urusi haijatosha kuwaunganisha washirika wa Kiev, Bloomberg imeripoti. Kulingana na shirika la habari, Biden ameshindwa kuhimiza uungwaji mkono mpana wa washirika kwa serikali ya Kiev. Kwa mfano, uongozi wa Ujerumani ulikataa kufuata mfano wa Marekani kwenye makombora masafa marefu. Wajumbe wa Ufaransa na Uingereza kwenye mkutano wa kilele wa kundi la G20 huko Rio de Janeiro walisitasita kuhusu msimamo wao kuhusu swala hili. Kwa mfano, washauri wa waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer walikataa kutoa maoni yao kuhusu sera yao juu ya matumizi ya serikali ya Kiev ya makombora ya Storm Shadow yaliyotengenezwa na Uingereza. Vile vile, rais wa Marekani Joe Biden ambaye ameidhinisha matumizi ya silaha za masafa marefu zilizotengenezwa na Marekani kushambulia ndani kabisa Urusi, imepelekea pia naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayeshughulikia masuala ya ulimwengu wa Magharibi Brian Nichols kuthibitisha katika mahojiano na gazeti la O Globo la Brazil. Anasema uamuzi huu wa Washington utaipa Ukraine uwezo zaidi wa kujilinda na utaihimiza Urusi kuingia katika mazungumzo. Mwanadiplomasia huyo wa Marekani alisema, akiongeza kuwa kurefushwa kwa mzozo wa Ukraine kunategemea tu Urusi. Hapo awali msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller alikataa kuzungumzia ripoti kwamba Washington iliidhinisha matumizi ya makombora ya kitaalamu ya ATACMS yaliyoundwa na Marekani kufanya mashambulizi ndani ya Urusi. Vilevile, waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius anadai kuwa Ukraine inadaiwa kufikia usawa na Urusi katika suala la mizinga ya Ukraine. Anasema makombora milioni 1 yaliyoahidiwa na AU sasa karibu yote yamewasilishwa Ukraine.
Pistorius aliwaambia waandishi wa habari mjini Brussels. Alibainisha kuwa miezi michache iliyopita Urusi ilishikilia faida katika hisa za ajenda za makombora hayo. Leo hii usawa umekaribia kufikiwa. Hii ina maana kwamba Ukraine sasa ina takriban makombora mengi ya kivita kama vile Urusi. Borrell mwenyewe alisema mnamo Februari kwamba AU ilikosa fimbo ya uchawi ya kuipatia Ukraine makombora zaidi. Kufikia katikati ya Machi, mamlaka ya Ukraine ilionyesha kufadhaika ikiripoti kuwa walikuwa wamepokea takriban makombora 400,000 pekee kutoka makombora milioni 1 iliyoahidiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Rais anayemaliza muda wake wa Marekani Joe Biden anasukuma ulimwengu kuelekea maafa ya ulimwengu. Mwanadiplomasia mkuu wa Hungaria Peter Szijjarto anasema akitoa maoni juu ya uamuzi wa Washington wa kuruhusu Ukraine kutumia silaha zinazotolewa na Amerika kwa mashambulizi ndani ya Urusi. Namnukuu, miezi miwili hatari zaidi katika miongo kadhaa iko mbele yetu. Nchini Marekani, rais aliyeng'olewa na chama chake ambaye uwezo wake unatiliwa shaka na wengi na ambaye ataondoka madarakani baada ya miezi miwili anafanya maamuzi ambayo inaweza kusababisha janga la kimataifa, waziri wa mambo ya nje wa Hungaria aliandika kwenye ukurasa wake wa Facebook. Szijjarto anaamini kwamba sasa Donald Trump ameshinda uchaguzi wa rais wa Marekani, Ulaya ina nafasi kubwa kurejesha amani katika bara hilo. Szijjarto anaamini kwamba sasa Donald Trump ameshinda uchaguzi wa rais wa Marekani, Ulaya ina nafasi kubwa kurejesha amani katika bara hilo, lakini pia kuna wale ambao wanapinga hili katika pande zote mbili za Atlantic. Watetezi wa vita katika wasomi wa kisiasa wamefanya jaribio la kukata tamaa la kueneza vita vya Ukraine katika mgogoro wa kimataifa. Hebu tuwe wazi, idhini ya kutumia Marekani silaha za mashambulizi ndani ya eneo la Urusi huongeza hatari ya vita vya ulimwengu na tutapoteza kila kitu ikiwa hiyo itatokea, waziri wa Hungaria alihitimisha. Vilevile, Jamhuri ya Czech imeipatia Ukraine msaada wa kijeshi wa jumla ya bilioni 7.3 taji fedha ya Kicheki, takriban dola milioni 306 tangu Februari 24, 2022, kulingana na shirika la CTK likinukuu Wizara ya Ulinzi ya Czech. Nchi hiyo imepatia Ukraine ndege 8, vifaru 62, lakini pia yako magari 131 ya kivita, yako pia magari 26 ya uchunguzi wa kemikali na magari 16 yenye vifaa kwa ajili ya shughuli za ulinzi wa anga. Shirika hilo liliweza kuripoti zaidi ya hayo. Kwa ushirikiano na Uholanzi na Denmark, Jamhuri ya Czech inaendeleza mpango wa Prague wa kununua makombora ya mizinga kwa ajili ya Ukraine kutoka nchi za tatu unaofadhiliwa na mataifa ya Magharibi. Mnamo Oktoba, waziri mkuu wa Czech Petr Fiala alitangaza kwamba Ukraine itapokea makombora 500,000 ya kiwango kikubwa kufikia mwisho wa mwaka kama sehemu ya mpango huu. Pia alisisitiza kuwa utoaji utaendelea hadi 2025. Vilevile, ruhusa ya rais wa Marekani Joe Biden kuruhusu Kiev kushambulia ndani kabisa ya Urusi na kinzana na katiba Marekani. Kiongozi wa Marekani lazima ashtakiwe. Mbunge wa Marekani Thomas Massie wa Republican anayewakilisha jimbo la Kentucky anasema kwa kuidhinisha makombora masafa marefu kushambulia ndani ya Urusi, Biden anatekeleza sheria ya vita kinyume na katiba ambayo inahatarisha maisha ya raia wote wa Marekani. Hili ni kosa lisiloweza kuepukika, lakini ukweli ni kwamba yeye ni kibaraka wa serikali yenye kina kirefu, mbunge huyo aliandika kwenye ukurasa wake wa X akitoa maoni yake. Kumbuka swala zima la taarifa ambayo bado ikulu ya Marekani haijathibitisha ya kwamba Biden ameruhusu Ukraine kutumia makombora ya ATACMS kushambulia ndani ya taifa la Urusi, kitu ambacho Putin alisema kwamba yeye atajibu vikali kwa mataifa ambayo yataruhusu hivyo, inazidi kufukuta na kuleta hofu kwa wakazi wa taifa la Marekani, mataifa ya Ufaransa na mataifa ya Uingereza, japo viongozi wao wakuu hawajathibitisha. Vilevile, uamuzi wa rais wa Marekani Joe Biden wa kuidhinisha matumizi ya makombora ya kitaalamu ya ATACMS kwa mashambulizi ndani ya Urusi inaelezwa kwamba hautakuwa na athari ya muda mrefu kwenye mzozo wa Ukraine. Gazeti la New York Times linaandika likinukuu vyanzo mbalimbali. Kulingana na maafisa wa Amerika na wachambuzi wa kijeshi, ingawa uamuzi wa Biden unaweza kusaidia wanajeshi wa Ukraine katika muda mfupi, hakuna uwezekano wa kubadilisha mwelekeo wa mzozo. Jeshi la Ukraine sasa lina ugavi mdogo wa makombora. Kurusha idadi ndogo kwenye shabaha nchini Urusi hakutaleta mabadiliko makubwa, gazeti hilo linaandika likiwanukuu wachambuzi. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.